Have appointed the officers of leaders and parliaments for the welfare.
Kamati ya bunge kuhusu uhasibu ilipowaalika maafisa kutoka hazina ya kitaifa na afisi ya mwanasheria mkuu kutanzua kitendawili cha Anglo-Leasing, swala moja liliwasumbua wabunge.
Please tell the committee and the people of Kenya by extension if the 1.4 billion shilling payment has been made, and if it has, tell us when that payment was made.
Because the directive was for immediate payment, the payment was made value date on Monday, this last Monday, and it was made to the beneficiary bank was NatWest Bank in London.
NatWest Bank is London,
In UK, UK.
NatWest, yeah, in the UK.
UK.
And the amounts were made to the account name was Travers Smith.
Anura Pereira ni raia wa Sri Lanka. Malipo hayo yakiwa ni kwa kampuni zake mbili zilizowasilisha mitambo ya shirika la posta, tatizo likiwa tu gharama ya mitambo hiyo. Lakini ni stakabadhi zipi zilizotumika kuidhinisha malipo hayo?
You did not have the written, signed, sealed authorization from the president.
Chair, what I got confirmation from, Chair, was the spokesperson
So when the chips fall down and the cookie crumbles, Article 226, Sub-Article 5 will sit with you, mundu hu mundu, as I put it.
Swali lingine likiwa vipi pesa hizo zililipwa bila idhini ya bunge.
that action needs to be taken, because if we wait until Parliament comes back, it will be too late.
Thugge alieleza kuwa kulikuwa na upungufu wa shilingi bilioni 30 kwenye bajeti iliyopita na kuwa kulipa pesa hizo kungeiruhusu Kenya kukopa shilingi bilioni 130 kwa riba ya chini.
This country would actually grind to a halt.
I believe it will be very successful, Chair.
Remember, Chair, we have only 39 days to the end of the year you're referring.
I think this is fear mongering.
Awali, kurudishwa kwa shilingi bilioni 1 kwa serikali baada ya kufutiliwa mbali kwa kandarasi tano ikiwemo ile ya maabara ya polisi kulizua tumbo joto.
Treasury has absolutely no idea who this 1 billion shillings had been wired to and who wired it back. You do not know.
To trace who wired through the bank accounts, but otherwise we do not know who wired it.
Wawili hao wanatarajiwa kuwasilisha majina ya walioilipa serikali shilingi bilioni 1 na kadhalika waraka rasmi kutoka kwa rais kuidhinisha kulipwa kwa pesa hizo kwa kampuni hizo mbili za Anura Pereira. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.